Hii ni K News habari.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linafanya uchunguzi kuhusiana na vifo vya watu wawili vilivyotokea katika mtaa wa Mkundi, wilaya Ilemela, katika nyumba namba 50 inayomilikiwa na mtu aitwaye Juma Iddi Masolwa. Watu hao wawili walikutwa wamefariki dunia. Majina yao ni Benadeta Silvester, huyu ana umri wa miaka 21 na mkazi wa Mkundi. Wa pili aliyekutwa amefariki anaitwa Adamu Kailanga, huyu ana umri wa miaka 30, kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Mkudi katika wilaya ya Ilemela. Ni kwamba siku ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 8 mchana, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo wakieleza kuwa kuna miili ya watu wawili imeonekana katika chumba cha kupanga katika nyumba hiyo ambayo nimeitaja. Kufuatia taarifa hiyo tuliyopokea kutoka kwa wananchi, jeshi la polisi mara moja askari wetu waliweza kufika eneo hilo bila kuchelewa na kuungana na wananchi kwa ajili ya kuingia katika hicho chumba na kubaini ni kitu gani hasa kilikuwa kimetokea. Askari wetu baada ya kufika katika chumba hicho waliweza kukuta mwili wa mwanamke wa mtu mmoja ambaye ni wa jinsia ya kike ukiwa chini sakafuni, na pembeni yake kulikuwa kuna mwili wa mwanamume ambaye ni wa jinsia ya kiume ukiwa unaning'inia juu ya paa la nyumba, na watu hao wote wawili walikuwa wamefariki dunia. Jeshi la polisi baada ya kuona hali hiyo ilibidi liingie katika kuhoji watu mbalimbali wanaokaa katika nyumba hii ya kupanga na majirani wengine. Katika kuhoji ilionekana kuwa kabla ya tukio hilo la kuonekana watu wakiwa wamefariki kwenye nyumba, kulikuwa na mgogoro, kulikuwa na ugomvi miongoni mwa watu hao wawili ambao pia ilionekana kwamba watu hao walikuwa ni wapenzi, kwani mwanamume alikuwa akimtuhumu mpenzi wake kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine. Majirani baada ya kuwa wamemsikiliza huyo mwanamume walimsihi kuwa atulie kwa sababu migogoro ya kimapenzi yalikuwa ni mambo ya kawaida katika familia nyingi, hivyo atumie njia nyingine za kistaarabu na za kijamii katika kutatua changamoto hiyo. Na baada ya majirani kumwambia hivyo, mwanamume huyu ambaye wakati huo alikuwa akilia kwa uchungu aliamua kuingia ndani na wao wakaendelea na shughuli zao. Lakini ndugu waandishi wa habari, alipoingia ndani, baadaye majirani walipata wasiwasi baada ya kuona hali imekuwa kimya na hakuna mtu anayetoka humo ndani. Ndipo ilibidi wafungue mlango kuangalia humo chumbani kulikuwa na changamoto gani. Katika hali ya kushangaza, ndipo waliweza kubaini kwamba watu hao wawili ambao walikuwa ni wapenzi waliokuwa wakiishi katika chumba kimoja walikuwa tayari wamefariki dunia. Ndipo walijulisha jeshi la polisi. Uchunguzi umefanyika na kubaini kuwa watu hao ni kweli wamefariki dunia na kwamba mwanamke aitwaye Benadeta Silvester huyu alifariki baada ya kukabwa koo, na Adamu Kailanga kifo chake kilisababishwa na kujinyonga kwa kutumia mtandio. Binti huyu ambaye amefariki ni mwanafunzi aliyekuwa akisoma kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Korogwe. Tumeweza kuona madaftari yake ambayo yanaonyesha aliwahi kusahihishwa katika mitihani yake katika kipindi cha mwaka jana katika sekondari hiyo.
Hii ni K-News habari.